Nataka nimzungumzie ASAP Rocky. Jamaa majina ya serikali na wazazi plus vyeti ambayo amepewa, anafahamika kwa jina la Rakim Arthur Mayers, au sio? Hayo ndo majina matatu ambayo serikali na wazazi plus vyeti wanayafahamu, yani wazazi wake walimpa hivyo.
Yeah.
Na jamaa ASAP Rocky alizaliwa kipande cha NYC ya New York City mwaka 1988, na baba yake mzazi ASAP Rocky aliamua kumpa jina la Rakim kwa ajili ya mapenzi yake na muziki wa hip hop. Babake ASAP Rocky anapenda sana muziki wa hip hop na alikuwa anamkubali sana jamaa ambaye anafahamika kwa jina la Rakim, na jamaa alikuwa ana heshima kubwa au ana heshima kubwa sana na muziki wa hip hop duniani. Kwa hiyo babake ASAP Rocky akasema mtoto wangu wa kiume nampa jina la Rakim, sehemu tu ya ushabiki wa muziki wa hip hop na mwanamuziki Rakim. Ushanielewa? Kwa hiyo ASAP Rocky akapewa jina la Rakim Arthur Stone Mayers.
Oh yeah.
Sasa alichokifanya baba yake na ASAP Rocky ndicho ambacho amekuja kukifanya na yeye ASAP Rocky kwa mtoto wake wa kwanza ambaye mama yake ni Bad Girl Riri, namzungumzia Rihanna. Mtoto wa kwanza wa ASAP Rocky ambaye mama yake ni anafahamika kwa jina la RZA, au si? Na yeye amempa jina la RZA yake ya muziki wa hip hop, hususan kiongozi na mwanzilishi wa kundi la hip hop ambalo lina heshima kubwa sana duniani na kipande cha Amerika, anazungumzia Wu-Tang Clan.
Yeah.
Wu-Tang Clan ni moja kati ya kundi ambalo lina heshima kubwa sana miaka ya nyuma, mpaka time hii hapo kilitaja watu wanalifahamu. Sasa kiongozi wa kundi hilo namzungumzia RZA, Mnyamwezi ASAP Rocky, mapenzi yake na RZA, akasema na mimi mtoto wangu nampa jina la huyu jamaa kama ambavyo yeye amepewa jina na baba yake. So alichokifanya baba yake na yeye amekifanya kwa mtoto wake. Yaani kama mimi naweza nikawa na mapenzi ya dhati na Soggy Doggy katika shughuli zake za utangazaji, alafu unapata mtoto namuita Soggy Doggy kama sehemu tu ya ku appreciate kazi za Soggy Doggy. Au